Ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Kutoka Dar es Salaam Morogoro ni kilomita 205, lakini yale maeneo ya kupishana nayo itakuwa ni kilomita 95 ambayo yote itakuwa ni kilomita 300. Mradi huu kama mnavyojua unajengwa kwa shilingi takriban trilioni 2.6 sawa na dola za Kimarekani bilioni 1.2, na mradi huu unagharimiwa na serikali yetu kwa 100%. Kama mnavyoona inajenga, kuna wakandarasi wawili hapa, kuna Yapi kutoka Uturuki na Mota Angel kutoka Portugal, Ureno, ambao wamegawana maeneo. Kama mnavyoona toka tulikoanzia kule kazi inaendelea. Kazi kubwa sasa hivi ni kukata maeneo, kujaza, halafu kuweka sawa kwa ajili ya kuja kutandika reli. Ukiangalia ilitakiwa sasa hivi wameshafika, kazi yao ifanyike kwa 6% katika project yetu, mpango wetu ule, lakini wamefika, ilikuwa 6.8%, lakini wamefika 5.86%. Kuna tofauti ya 1%, na hii imetokana na hali ya mvua, sababu kulikuwa na mvua, hiyo ndio imesababisha kidogo achelewe, lakini sasa amejipanga upya kuhakikisha kwamba wanaongeza watu, wanaongeza vifaa ili tuhakikishe kama tulivyopanga itapofika mwaka 2020 mwezi Juni reli hii wa Tanzania waweze kuitumia. Hatua inayokuja sasa, wataendelea kufanya kazi hapa na vile vile wataanza kwenda Dar es Salaam kujenga yale madaraja pale. Naamini Watanzania wenzangu wanaokaa Dar es Salaam ambao hawajapata fursa ya kuja hapa wataona sasa kwamba kazi inaendelea vizuri. Hivi tunavyozungumza kwenye site hii kuna wafanyakazi takriban 1750. Kati ya hao 1550 ni Watanzania, 200 ni wageni kutoka Uturuki ambao ni wataalamu wako hapa. Kwa vile kwa ufupi kazi inaendelea vizuri, na sisi kama serikali na sisi kupitia RAHACO tutahakikisha kwamba kila mara tuko hapa tunawasimamia kuhakikisha kwamba reli hii inayojengwa ambayo itakuwa reli ya kisasa, ambayo itakuwa reli ya kuigwa katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati, yenye uwezo wa kwenda spidi kilomita 160 kwa saa na itakuwa inatumia umeme, iwe ni reli ambayo watu wengi watakuja kujifunza, watu wengi watakuja kujionea, na Watanzania watakuwa na ufahari kujengewa reli hii ya kisasa na serikali yetu ambayo chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ninashukuru sana wataalamu kwa kuendelea kulisimamia jambo hili. Hili ni letu na tutumie fursa hii tuwe waadilifu katika kulisimamia ili tuhakikishe kwamba tunapata treni kama vile tulivyokubaliana kwenye mkataba. Kwanza uelewe, ujenzi wa reli ni ujenzi ambao unataka utaalamu mzuri. Kuna sehemu mbili hapa, kuna ujenzi halafu kuna kudesign. Design yenyewe inafanywa Denmark, of course kushirikiana na watu wetu wanatoa nini, lakini ujenzi wa reli ni ujenzi maalum. Reli ya mwanzo hapa ilijengwa 1905. Nyingine ikajengwa na comrade wetu wa Kichina, marafiki zetu wa Kichina wakajenga. Hii ni reli ya tatu sasa. Kwa vile bado Watanzania wengi kumweka katika ile hali ya juu hatujafikia, ndio tumeleta vijana wengi hapa hasa kutoka chuo kikuu ambao wanajifunza, na wengine unakuta wataalamu hawa wanakuwepo ambao wamebobea, lakini kwa kwenye site tunajaribu kuwaongeza sasa hivi Watanzania wahakikishe kwamba nao wanajifunza huko siku za mbeleni kazi hii ifanywe na Watanzania wenyewe. Jambo muhimu ambalo na mkurugenzi mkuu wa RAHACO lazima alisimamie sasa hivi, kuwapeleka vijana wetu kwenye mafunzo, kwa sababu hii treni inajengwa leo, baada ya mwaka mmoja na nusu au miwili itakuwa imemalizika. Hii treni si treni ile ya kawaida tulioizoea, hii ni treni ya umeme. Kila kitu hapa kitakuwa cha kisasa. Kama vijana hatukuwapeleka leo kwenda kujifunza, then itakuwa tumepata treni, tumejenga treni ya kisasa, lakini haina watu wa kuendesha. Na sisi hatutaki hivyo. Tunataka treni hii ikimalizika tuwaone Watanzania waendeshaji wa treni, tuwaone Watanzania mafundi wa sehemu mbalimbali, mafundi kwenye sehemu ya tehama, mafundi kwenye sehemu ya umeme, kwenye mechanical, kila pahala, kuhakikisha kwamba treni hii ni ya Watanzania na itaendeshwa na Watanzania wenyewe. Kwa vile maelekezo ambayo nataka nilitoe hapa hasa kwa RAHACO, watayarishe timu iko kwenye mkataba hii na Yapi kuwafundisha vijana wa Kitanzania ambao treni ikishakuwa tayari Waweze kuhudumia kazi za hapa na waifanye kazi hii Watanzania wenyewe. Baadhi ya maeneo machache ambayo tutachukua evaluation tunafanya, na nafikiri baada ya wiki 2 itakuwa imekamilika. Wale ambao wanastahili kutokana na sheria watalipwa fidia. Wanaostahili, narejea tena, kutokana na fidia tutawalipa. Serikali hii iko hapa, haitaki kumdhulumu mtu. Yule anayestahili kama sheria inavyoelekeza tutawalipa tu, wala hakuna wasiwasi wowote.